Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
E bwana, unaambiwa dunia ina mambo na wachache tu ndio wenye uwezo wa kuyajua hayo mambo kwa undani zaidi. Sasa haya mambo bwana yameweza kujitokeza kwenye redio mpya ambayo tulisema ya kuwa hapo mwanzoni ilikuwa inamilikiwa na Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Mange Kimambi amesababisha mpaka mmiliki wa hii redio tuweze kumjua siku ya leo, na huyu ndiye mmiliki wa hii redio ambayo inaenda kwa jina la Wasafi FM. Kama ungalitamani kuisikiliza hii habari kirahisi zaidi, e bwana, una kazi moja tu ya kufanya hapa. Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na kisha alama kikengele ambacho itajitokeza punde tu utakapokuwa umesubscribe, ili HB has Billion niungane na wewe masaa 24 punde tu utakapokuwa nimeipata update kwa ajili ya kwako. Tuungane pamoja. Kwa mjibu wa kile ambacho kimeelezwa na Mange Kimambi, mmiliki wa hii redio leo tumemfahamu. Na kupitia hapa ndani ya HBTV naomba ni kuinform tu ya kuwa amini na koti tu kile ambacho Mange Kimambi amekiongea, na Mange Kimambi ameeleza namna hii hapa. Mmiliki wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV ndo mmiliki huyo huyo wa Clouds FM pamoja na Clouds TV. Na kama ungalitamani kuisikia hii kwa undani zaidi, naomba nikusomee baadhi ya makala ambayo ni ndefu sana, na aliyeiandika na kuiandaa ni Mange Kimambi, na baadhi ya vithibitisho vya ndani zaidi ni hivi ambavyo mimi naenda kuonesha. Hata wewe hutumia kompyuta yako unaweza ukaichukua na kuanza kuifuatilia kwa undani ili uweze kufahamu ni nani mmiliki wa Wasafi FM na Wasafi TV ambayo imeanzishwa chini ya recording label ya Wasafi Media Team. Kazi yangu zaidi ni kukusomea hii official page ya Mange Kimambi. Haya, bado kama mnataka ushahidi mwingine ya kwamba Clouds na Wasafi wanamiliki mmoja, Clouds na Wasafi ni baba mmoja, isipokuwa tu wanachotofautiana ni mama tofauti. Iko namna hii hapa. Tofauti ni kwamba Clouds inamilikiwa na familia nzima ya Joseph Kusaga, lakini Wasafi inamilikiwa na Joe Kusaga peke yake bila familia. Ila nimecheka zile kelele zote za Wasafi ya kuwa tunawasha, sijui tumewasha, kumbe wamewashiwa na Clouds. Jamani, mjini ni ujanja tu, hakuna kingine tofauti na hapo. Yaani Clouds wakizima kidude, basi Wasafi nayo inakuwa chali vile vile. Wanatumia mitambo ya Clouds ila wanajua kucheza na akili za watu. Unaweza ukadhani kweli kuna uadui, kumbe wote wanatumikia bwana mmoja tu. Ndiyo maana Clouds na waambia ni kubwa kuliko zote, na maana kinyago wamekichonga wao wenyewe na hakuna mwingine yeyote yule. Of course hicho ndicho ambacho Mange Kimambi ameamua kukiandika na kuendelea kutoa ujumbe mzito zaidi kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram namna ifuatayo. Kuna mtu ambaye aliamua kutoa hii siri kwa Mange Kimambi, na wakati anajaribu kumwelekeza kwa undani zaidi, ilibidi aweze kutoa baadhi ya ufafanuzi ambao ulikuwa ni mgumu sana hata kwa Mange Kimambi kuelewa, lakini uthibitisho wake uliweza kumfanya Mange Kimambi aweze kuelewa ya kuwa ni kweli alichokuwa anakiongea huyu binti kilikuwa kina ukweli ndani yake.
Na kwa namna ambavyo huyu ambaye ameweza kutoa hii siri alimwelekeza Mange Kimambi, ndivyo ambavyo na mimi inabidi tu nikuelekeze tena. Mimi nakuelekeza kwa kusoma tu kile ambacho kimeandikwa na Mange Kimambi, halafu wewe pia utajiongeza kwa kile ambacho kimeandikwa hapa ya kuwa ni cha kweli ama ni urongo mtupu. Of course ni msemo fulani hivi wa Kenya, lakini kwetu kibongo bongo zaidi ni uongo mtupu. Ilikuwa imeandikwa namna hii: Dada Mange, Wasafi is Clouds 3. Kuna Clouds TV, kuna Clouds Plus, halafu kuna Wasafi TV. Madoni zetu wana chaneli 4, bado moja ya mwisho haijazinduliwa. Kwa hiyo hata kama usingeweza kushangaa kile ambacho kinaongelewa, ama wewe naomba usishangae wakipewa Shilawadu au Kiba just to make ends meet it. Yaani kuna uwezekano mkubwa zaidi kukawa pia kuna kingine kipindi cha TV ama TV ama channel ambayo itakuja na ikaja kwa jina la Kiba ama Shilawadu vile vile. Everything is possible. Hiyo screenshot ambayo nilitumiwa mjengoni Clouds wakati wa testing ya mitambo ya Wasafi TV na FM ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonesha uhalisia wa hilo jambo pia. Ngoja nikwambie kitu dada Mange. Hiyo screenshot ambayo ilichukuliwa mjengoni Clouds wakati wa testing ya mitambo ya Wasafi TV na FM, mitambo yote ipo Clouds Media because kwa bahati mbaya pale ndo ambapo aliunganisha all his channels, ile ya Wasafi TV na Wasafi FM pia. Satellite main broadcast name ni Clouds. Kwa hiyo hata ije TV yoyote under that registration or broadcast name is Clouds at the same time. By the way, Mange, Shilawadu wamenunuliwa na Multimedia Choice ya DSTV kwa dau kubwa zaidi, ila kwa mapenzi yao na Clouds wataendelea kuonekana Clouds TV na pia wataonekana DSTV na hakuna cha zaidi ya hapo. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi amejaribu kuthibitisha kile ambacho yeye binafsi ameweza ukiona kama sehemu ya ushahidi tosha ya kuwa Clouds FM na Clouds TV ni ya ile ile ambayo inasimama sawa na Wasafi TV pamoja na Wasafi pia FM. Na kama itoshi, lakini kuna watu wengine ambao wamejitokeza na ambao ni mashabiki wa WCB ambao wamesupport pia hiki kitu. Kwa mfano ni naye Mbosso_Khan98 amesema kuwa aliyefanya setup za Wasafi TV na Wasafi FM ni @MSB_G5. Huyu kaka anamiliki kampuni ambayo inaitwa Setup Limited na ndiye aliyetengeneza Wasafi.com web zote za Clouds. Pia ni yeye huyo ambaye yuko Bennett zaidi na Joseph Kusaga ambaye huyu ndiye mmiliki na msimamizi mkubwa wa Clouds Media team nzima kuanzia Clouds TV, Clouds Digital pamoja na Clouds FM pia. Lakini pia unaweza ukamfuatilia hadi kwenye bio yake ambayo kaandika sasa kuwa yeye ndiye mtu ambaye amefanya vyote hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana mi kuamini eti ana uhasama na Kusaga na kamposti sasa. Kusaga huwa anamheshimu sana, yaani hapo kwa kuliona hilo tu nimeamini ya kuwa 100% Wasafi pia ni ya Kusaga. Na mara baada ya Mange Kimambi kuweza kuambiwa hivyo na huyu dada, I mean na huyu Mbosso_Khan98, amemjibu kwa kusema kuwa mimi huyo ninamjua long time, huyo ndio right hand man wa Kusaga pia ama wa Kusaga, na ndio huyo huyo pia ambaye ni operations manager wa Wasafi. Huyo ndio real boss wa pale Wasafi, na ameweza kumwakilisha Kusaga kama sehemu ya kuwakilisha pia a Clouds Plus 3 ambayo iko chini ya Clouds Media. That's why hata hizi signal zimetumika.
Usisahau kusubscribe, kulike na